Maambukizi ya korona ni kwamba Kenya imeandikisha visa 1335 vya maambukizi ya korona chini ya saa 24. Idadi ya maambukizi ni asilimia 17.5. Kulingana na takwimu za korona, kaunti ya Nairobi bado inaongoza kwa maambukizi ya visa 647. Watu zaidi ya milioni 1.7 wamepata chanjo ya dhidi ya COVID-19. Huku haya yakijiri, waziri wa afya wa Tanzania na ujumbe wake wamewasili nchini kwa mazungumzo ya kurahisisha itifaki za korona katika nchi hizi mbili ili kuwezesha biashara. Mwanahabari wetu Keith Gitonga na taarifa zaidi.
Chini ya saa 24 zilizopita, watu 1035 waambukizwa virusi vya korona kutokana na sampuli zaidi ya 7,000 zilizochukuliwa. Idadi ya maambukizi ni asilimia 17.5. Jumla ya maambukizi nchini Kenya ni zaidi ya watu 206,000. Watu 30 wameaga kwa maambukizi na kufikisha jumla ya vifo kuwa watu 4,025. Kaunti zinazoongoza kwa maambukizi nchini Kenya ni kama ifuatayo. Kaunti ya Nairobi bado yaongoza na visa 647, Nakuru visa 86, Kiambu visa 83, Kajiado visa 59, Mombasa visa 53 na kaunti ya Nyandarua visa 52. Habari njema ni kuwa idadi waliopata chanjo dhidi ya COVID-19 nchini Kenya ni zaidi ya watu milioni 1.7. Waliopata dozi ya kwanza ni watu zaidi ya milioni 1 na waliopata dozi ya pili ni zaidi ya watu 670,000. Jumla ya chanjo zilizowasili nchini ni zaidi ya milioni 2.1. Wagonjwa 1587 kwa sasa wamelazwa katika vituo vya afya, wakati wagonjwa zaidi ya 4,000 wanapokea matibabu nyumbani, wagonjwa 178 wako katika hali mahututi na wengine 118 wanatumia mashine za oksijeni. Watu 1093 kwa sasa wamepona, watu 983 wanapokea matibabu nyumbani na watu 110 wanapata matibabu katika vituo vya afya. Jumla waliopona nchini Kenya ni watu zaidi ya 190,000. Huku haya yakijiri, waziri wa afya wa Tanzania Daktari Dorothy Gwajima aliwasili nchini jana jioni na kupokelewa na katibu msimamizi wa afya Mercy Magangi na maafisa wengine wakuu wa serikali. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Susan Mochache alipatana na katibu mkuu wa afya taifa la Tanzania Profesa Makubi ili kuchunguza mikakati ya itifaki za COVID-19 na mifumo ya udhibitishaji kwa nchi hizo mbili kwa nia ya kuwezesha biashara na utalii. Hivi sasa ujumbe huo kutoka Tanzania uko Afya House kwa mazungumzo na Waziri Mutahi Kagwe. Keith Gitonga kutoka Mashinani, Runinga ya Look Up.